Hatufurahishwi sana na mahusiano yaliyopo kati ya watoa huduma za mawasiliano hasa mawasiliano ya simu na watumiaji huduma, kwamba mahusiano yamekuwa na mushkeli kwa muda mrefu. Watumiaji wa huduma wamekuwa na malalamiko mengi juu ya huduma zinazotolewa na watoa huduma, na tumejaribu kutengeneza hapa na pale, lakini tunadhani bado ziko hatua za kuchukua. Na nilipoeleza nikasema kwamba serikali inafanya mambo mawili makubwa. La kwanza, kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ambayo ni TCRA, tunafanya tathmini ambayo ni tathmini ya kawaida, huwa inafanyika kila baada ya miaka 5. Ilifanyika mwaka 2018 na sasa inafanyika mwaka huu, na matumaini yetu mwezi wa 12 tathmini hiyo itakamilika. Tathmini hii inafanya mapitio ya gharama halisi za utoaji wa huduma hizo za mawasiliano hapa nchini, na baada ya tathmini hiyo huwa inatolewa range, ni kama dira hivi, kama bei elekezi hivi, kwamba kutoka kiwango hichi mpaka kiwango hichi. Mwaka 2018 ilipofanyika ndio tulipata range ya shilingi 2.03 kwenda mpaka shilingi 9.35 nadhani. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea, ambayo tunategemea matokeo ya kazi hiyo pengine Disemba mpaka Januari yatakuwa yamekamilika. Na ni matumaini yetu kama serikali, na tumewasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano, kwamba hakutakuwa na mabadiliko ya yoyote ya bei za bando katika kipindi hichi ambacho tathmini inaendelea kukamilika, kwa sababu tayari watoa huduma wote wako kwenye range ambayo ipo ya 2.03 mpaka 9.35. Kwa hiyo hatutegemei mabadiliko yoyote at least kwa kipindi hichi mpaka tathmini itakapokamilika. Kwa hiyo niwaombe wananchi wasione kwamba hatuhangaiki na jambo hili. Tumekuwa tukihangaika nalo na sasa tumefikia mahali ambapo tunaweza kusema tuta stabilize mpaka pale ambapo tathmini ikikamilika, na ni matumaini yetu kwamba tathmini itatupa mwelekeo mzuri, kwa sababu kuna uwekezaji umefanyika, kuna hatua za kikodi tunachukua, kuna marekebisho kadhaa ambayo yanafanyika. So tathmini itatoa matokeo na matumaini yetu kwamba gharama zinaweza kushuka kwa kiasi fulani. Lakini katika kipindi hichi ambacho tunasubiri matokeo ya tathmini hiyo, hakutakuwa na mabadiliko, na tumewataka TCRA, kwa sababu kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kupelekewa maombi ya mabadiliko, kwamba kwa sasa hebu tutulize industry tulie, watu waendelee kutumia huduma. La pili, kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha TCRA, sheria hiyo pia kifungu cha 37(1) na 38 kinaeleza uwepo wa baraza la ushauri la watumia huduma za mawasiliano. Baraza la ushauri la watumia huduma za mawasiliano au TCRA CCC kwa Kiingereza. Sasa baraza hili limekuwepo toka sheria ilipoanzishwa, toka TCRA ilipoanzishwa, lakini nadhani halijulikani na watu wengi. Wako watu wanaojua, lakini halijulikani na watu wengi. Tumedhani ni muhimu tukaimarisha baraza hili ili litusaidie katika kutengeneza haya mahusiano. Tunaposema mahusiano hayako vizuri, maana yake wajibu wa kutengeneza hayo mahusiano. Nitataja hapa majukumu ya baraza kwa kifupi. La kwanza, baraza hili linatakiwa kuwakilisha masilahi ya watumiaji wa huduma za mawasiliano zinazosimamiwa kisheria kwa kushauriana na mamlaka, waziri mwenye dhamana ya mawasiliano na mawaziri wa sekta. Lakini ya pili, kupokea na kusambaza taarifa za maoni kuhusu masuala ya msingi ya watumiaji wa huduma za mawasiliano. Na ya tatu, kuanzisha kamati za watumiaji katika ngazi za mikoa, wilaya na sekta na kushauriana na kamati hizo.
Na ya nne, kufanya mashauriano na wahusika katika sekta, serikali na makundi mengine ya watumiaji wa huduma kuhusiana na masuala ya msingi ya watumiaji wa huduma zinazosimamiwa kisheria. Kwa hiyo utaona majukumu yake ni haya, na tunadhani kama lingekuwa lina nguvu ya kutosha lingesimamia kutengeneza mahusiano yaliyopo kati ya watoa huduma na watumiaji wa huduma za mawasiliano. Sasa nilisema bungeni kwamba tunafanya mapitio ya kanuni zinazosimamia mahusiano haya yaliyopo kati ya watoa huduma na watumiaji wa huduma. Ambaye angetusaidia kukusanya maoni ya watumiaji wa huduma ni baraza hili, kwa sababu ndio kazi yake. Sasa limekuwepo, lakini hapa na pale wakati mwingine bodi yao haiko kamilifu. Hata sasa hivi hawana bodi, yuko mtendaji mkuu na timu ya watu wawili watatu. Kidogo hapa pametetereka. Kwa hiyo tunachofanya ni nini? Tupo kwenye mchakato wa kupata bodi. Tumepitia mchakato, ulifanyika, ulitangazwa, wako watu wakafanya maombi, lakini nayo idadi hata haikutimia. Kwa hiyo tukashindwa kuteua, na baraza hili linateuliwa na waziri, lakini kwa maombi yanayotokana na wadau wenyewe kule. Sasa nililokuja kutangaza hapa ni kwamba tumeongeza siku za watu kuomba at least kwa siku 7, ili turuhusu wengine ambao walikuwa hawalijui jambo hili waombe. Na matangazo nimemtaka katibu mkuu yatolewe kwa upana ili tupate hili baraza la ushauri la watumiaji wa huduma ambalo ndio litatusaidia, ndio litakayowasemea watoa huduma, watumia huduma. Halafu ikishaundwa, kazi yake ya kwanza itakuwa kukusanya maoni ya watumiaji wa huduma za mawasiliano. Wakikamilisha watayaleta serikalini ili tupitie marekebisho ya baadhi ya kanuni. Na kwenye marekebisho humu nilipokuwa bungeni nilisema huko ushauri unatolewa na watumiaji wa huduma kurekebisha baadhi ya kanuni. Mtoa huduma ajue wajibu wake, lakini na mtumiaji wa huduma ajue wajibu wake. Sisi serikalini tunaamini mambo haya yakirekebishwa, huduma za mawasiliano nchini zitaboreka. Kwa hiyo tumeongeza muda walau wa siku 7, tuwaombe wale ambao hawakuomba waombe ili tukamilishe mchakato wa upatikanaji wa baraza. Baraza likipatikana litafanya mapitio ya kazi zake, na nimemwomba katibu mkuu aone pia kufanya mapitio ya utendaji wa baraza, tuone wapi tukiimarisha zaidi mambo yatakwenda vizuri, na baraza liwepo, halafu likatufanyie kazi ya kutukusanyia maoni ya watumiaji wa huduma, tuone yale ambayo yatakuwa ya kiutendaji turekebishe, yale ambayo yatakuwa ya kikanuni tuone namna ya kurekebisha, hata yale ambayo yatalazimika kugusa baadhi ya sheria tuone. Ni matumaini na malengo ya serikali ya awamu ya 6 kuona huduma za mawasiliano zinakuwa bora zaidi. Tuondokane na hii kelele na kutoaminiana na uhusiano mbaya uliopo. Tunadhani tukitumia njia hizo tutarekebisha. Kwa hiyo nilidhani asubuhi ya leo nitoe maelezo haya.